Muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini TUC Kenya unataka tume ya kuratibu mishahara SRC kuondolewa katika katiba. Muungano huo umesema kuwa tume hiyo imekuwa ikifanya kila juhudi kuhakikisha kuwa mazungumzo ya kumaliza migomo hayazai matunda.
Union makes us strong.
Muungano huo unasema kuwa mazungumzo ya madaktari na wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma yamelemazwa na tume ya kuratibu mishahara ya watumishi wa umma SRC. Kupitia kwa katibu mkuu wa muungano huo Wilson Sossion, ni lazima hatua zichukuliwe kuiondoa tume hiyo kwenye katiba ya Kenya.
Now we have identified one devil, one devil. There is only one devil to the labor movement in this country. There is only one devil to the labor relations. One, only one devil. And it is in the Constitution, the Salaries and Remuneration Commission.
Mgomo wa wahadhiri ulioingia siku yake ya 36 umeonekana kutoitikisa serikali sawia na ilivyo kwenye sekta ya afya ambapo hadi sasa madaktari wangali wamegoma. Wahadhiri wanapendekeza kupewa kati ya shilingi bilioni 17 hadi bilioni 22. Na iwapo hilo litatendeka, watakuwa wamepata nyongeza ya mishahara kwa asilimia 30. Nayo marupurupu yakipanda kwa asilimia 20.
And we are building a culture in a society where professionals are not respected. That we are seeing, right from doctors, our researchers in the universities, and even teachers and all other workers.
Mjini Mombasa, maafisa wa kliniki walifanya maandamano wakilalamikia serikali ya kaunti kwa kutowalipa marupurupu. Wilson Sossion ametoa makataa kwa serikali kutatua tatizo la migomo kabla ya Alhamisi kukamilika.
SRC rise to the occasion and facilitate smooth signing of CBAs. And this can be done before midnight today. That's our desire. We want to see hospitals functioning and doctors going about their work.
Amesema haya akidai serikali ina mazoea kudharau miungano ya vyama vya wafanyikazi hapa nchini. Pia ametaja kuwa hatua yoyote ya kutupilia mbali miungano ya wafanyikazi litakuwa ni kosa kubwa katika historia ya Kenya. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.